A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wana mizani popote mlipo. Taarifa tulizokusanya hii leo ni pamoja na kwamba mashambulio yanayofanyika katika ukanda wa Gaza yakifanywa na majeshi ya Kizayuni, shabaha kubwa ni kuangamiza wanawake na watoto wa Gaza kwa nia ya kukihilikisha kizazi hicho ili kuweza kuighasibisha na kuiyahudisha Gaza kutoka Falastine hadi kuitwa Uyahudi. Taarifa nyingine tulionayo inasema kuwa mkuu wa jeshi la mapinduzi ya Kiislamu wa Iran ametangaza kuwa hivi karibuni Jamhuri ya Kiislamu ya Iran itatangaza na itazindua miji ya kisasa iliyo chini ya ardhi iliyojengwa kiustadi kwa ajili ya hifadhi kubwa kabisa ya makombora na drone ambazo ni ndege za kisasa kabisa zisizokuwa na rubani. Lakini pia tutakuwa na taarifa ambayo Iran inasema inayo hazina kubwa sana ya silaha ambazo wakati zitakapoonyeshwa ulimwengu utashangaa. Hizo ni silaha ambazo bado hazijatolewa, lakini zipo na ziko tayari kwa ajili ya kupambana na yeyote atakayejaribu kuivamia Iran, kama lilivyo tishio la Israel kwamba wakati wowote na saa yoyote imejipanga kwa ajili ya kuivamia Iran. Na Iran inasema iko tayari na itatoa silaha ambazo bado hazijawahi kuonekana duniani. Kwanza kabisa tuanze na ile taarifa ya kamanda wa jeshi la mapinduzi ya Kiislamu. Kamanda mmoja wa ngazi za juu wa jeshi la mapinduzi ya Kiislamu ya Iran amesema Jamhuri ya Kiislamu ina silaha ambazo hazijafichuliwa hadi sasa na wala adui hana taarifa zozote kuhusu aina hiyo ya silaha. Naibu mkuu wa majeshi ya Iran Brigedia Jenerali Mohamed Reza Ashtiani aliyasema hayo siku ya Jumapili Januari 12 alipokuwa akizungumzia mazoezi ya kijeshi ya jeshi la Iran kwa ajili ya kuonesha ustadi na utayari wake wa kukabiliana na vitisho vya adui. Jenerali Ashtiani ametamka hayo mbele ya waandishi wa habari na kusisitiza kwa kusema kuwa tuna silaha ambazo hatujawahi kuzizungumzia hadi sasa na adui hana taarifa zozote kuhusu silaha hizo. Baadhi ya silaha hizo zinaweza kujaribiwa wakati wa mazoezi ya kijeshi. Ameongeza kuwa jeshi la Iran limekuwa likifanya mazoezi mara kwa mara ili kuboresha uwezo wake wa kivita katika nyuga mbalimbali na kuhakikisha kuwa usalama wa taifa hilo unalindwa kiukamilifu. Amesema kama ambavyo Iran inafuatilia kwa karibu sana mienendo ya maadui, ni hivyo hivyo inafuatilia kwa nguvu na utayari na umahiri wa juu kabisa kuweza kukabiliana na aina yoyote ya vitisho dhidi yake. Amesisitiza kuwa matukio yote ya eneo hili yanafuatiliwa kwa karibu mno na vikosi vya ulinzi vya Iran na kwamba Jamhuri ya Kiislamu huwa inatoa majibu makali kwa misimamo ya kuchupa mipaka, mihemko na dhana potofu ambazo adui wa taifa la Iran anaweza kuwa nazo. Matamshi ya Ashtiani yameyatoa kwa mnasaba wa kuanza mazoezi ya kijeshi ya Ektidar 1403 ya jeshi la Iran kwa ajili ya ulinzi wa anga na maeneo ya magharibi na kaskazini mwa Iran, ikiwa ni pamoja na Fordow na Khondab ambayo yana vinu vya nyuklia na kurutubisha madini ya urani kwa maji mazito. Taarifa nyingine ile ni ile inayosema kuwa mkuu wa jeshi la IRGC anasema kuwa Irani itazindua miji ya kisasa ya makombora. Kamanda mkuu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC amesema hivi karibuni Iran itazindua miji mipya ya makombora na ndege zisizo na rubani UAV iliyoko chini ya ardhi. Hivi karibuni miji mipya ya makombora na ndege zisizo na rubani itazinduliwa, mtashuhudia ukuu na ukubwa wa nguvu iliyofichwa na Iran, amesema Meja Jenerali Hussein Salami. Ameendelea kusema kuwa hatutafanya nchi nyingine kuwa uwanja wetu wa vita, na sisi ni wakubwa vya kutosha kujibu mapigo ya adui kutokea kwenye ardhi yetu wenyewe. Amesema ulimwengu mzima unapaswa kujua kwamba kujihami kwetu kunategemea kile kilicho ndani ya mipaka yetu wenyewe. Azma, irada, uwezo na hatua tunazochukua ni za Kiirani kiukamilifu.
Matamshi hayo yametolewa wakati jeshi la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran likiendelea na harakati ya kuimarisha na kusawazisha zana zake za kijeshi na utayari wa vita kwa mujibu wa maagizo ambayo yametolewa na kiongozi mkuu wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Ali Khamenei. Wakati huo huo, tunayo taarifa inayosema kuwa mashambulizi ya maangamizi na mauaji ya kimbari yanayofanywa kule Gaza na majeshi ya Kizayuni, shabaha yake kubwa ni ya utawala wa Kizayuni ni kutaka kuangamiza umma wa Wafalastini na kufuta kabisa katika ardhi ya Falastini Wafalastini halisi na wabaki wa Zayuni na walowezi kutoka katika nchi mbalimbali. Ama kuhusu taarifa zinazohusu mauaji ya kinyama yanayofanywa na majeshi ya Kizayuni kwa msaada kamili wa Marekani, na mbali ya kuendelea mashambulizi ya kijeshi ya jeshi la Israel dhidi ya watu wa Gaza, baridi kali pia imezidisha idadi ya watoto wanaoaga dunia, hasa watoto wachanga katika ukanda wa Gaza. Mfuko wa kuhudumia watoto wa Umoja wa Mataifa UNICEF umetangaza kuwa katika wiki ya kwanza ya mwaka mpya wa 2025 watoto 74 wameuawa shahidi katika ukanda wa Gaza na katika maeneo mengine ambayo yalitangazwa kwa nia ya kuwatega Wapalestina wajumuike pamoja ili waweze kuangamiza kwa wingi na kwa wakati mmoja. Maeneo hayo ambayo hutangazwa kuwa ni maeneo salama, lakini matokeo ya mwisho wakati wote ni mashambulizi ya utawala wa Kizayuni dhidi ya maeneo hayo, na baada ya kutekeleza unyama wao hutangaza kuwa ama ulikuwa unashambulia wanachama wa Hamas au yalifanyika mashambulizi hayo kimakosa, au hata kujifanya kuwa wanafanya uchunguzi, ambayo yote hayo ni ya udanganyifu kama ilivyo sifa kuu ya Wazayuni, udanganyifu. Mashambulizi ya jeshi la utawala haramu wa Israeli dhidi ya raia wa Gaza, hususan watoto na wanawake, yanayoendelea kwa siku 462 hadi sasa kuanzia mwaka jana 2023 Oktoba 7. Ripoti ya UNICEF imeeleza kuwa Wafalastini wasiopungua 332 wameuawa shahidi katika mashambulizi ya utawala wa Kizayuni katika wiki ya kwanza kabisa ya mwaka huu mpya wa 2025. Catherine Russell, mkuu wa UNICEF, ameandika katika mtandao wa kijamii wa X kwamba watoto 8 wa Kifalestina wamepoteza maisha tangu Desemba 26 mwaka jana 2023 kutokana na baridi kali. Ameongeza kuwa zaidi ya watoto milioni 1 katika ukanda wa Gaza wanaishi katika mahema ya muda, jambo ambalo haliwezi kuvumilika kutokana na hali ya hewa ya baridi kali. Watoto wachanga na watoto ambao hawana hali nzuri kiafya wako hatarini zaidi katika kupoteza maisha. Baada ya kuchapishwa ripoti kuhusu vifo vya watoto wachanga katika ukanda wa Gaza kutokana na baridi kali, Ofisi ya msaada wa kibinadamu ya Umoja wa Mataifa OCHA ilitangaza kuwa mzingiro wa utawala wa Kizayuni ndio unaosababisha watoto kuganda na kufariki dunia. OCHA imeeleza katika ripoti hiyo kwamba Israeli inawanyima Wafalestina makazi, chakula, huduma za afya na masuala yote mengine muhimu kwa makusudi, kwa mpangilio maalum ili wasiweze kuishi. Jeshi la Israeli linaendelea kuwaamuru watu kuondoka katika maeneo yote ya ukanda wa Gaza katikati ya usiku wa baridi kali, jambo ambalo huwalazimisha kuacha nguo zao na chochote kinachoweza kuwakinga na baridi. Familia nyingi pia zimelazimika kuhama katika maeneo ya pwani kama vile Almawasi, ambapo sasa mahema yao yanatatizwa na mawimbi ya bahari na upepo mkali kutoka baharini. Kuharibiwa miundombinu ya afya, hospitali, vituo vya afya na mifumo ya maji taka katika Gaza kunawafanya raia wapate shida na usumbufu mkubwa, kwa sababu aghlabu ya hospitali za ukanda huo zimezingirwa, kuvamiwa ama kuchomwa moto kwa ukamilifu. Huko nyuma pia, shirika la Umoja wa Mataifa la misaada kwa ajili ya wakimbizi wa Kifalestina UNRWA litahadharisha kuhusu ongezeko la vifo vya watoto katika ukanda wa Gaza kutokana na baridi kali na ukosefu wa makazi. Tangu kuanza kwa vita vya Gaza, watoto wa Kifalestini zaidi ya 17,000 wameuawa shahidi kama walengwa wa shabaha ya mashambulizi wao na mama zao, na wengine 26,000 wamepoteza wazazi wao na kuwa mayatima. Watoto yatima wa kike ni 12,633 na wa kiume ni 13,340. Kuua wanawake na watoto kunalenga kuhakikisha jamii ya Wafalestina inatoweka duniani, na Marekani, Ujerumani na kwa jumla Umoja wa Ulaya ni washiriki kamili katika kusaidia na kuipa nguvu Israeli kwa hali na mali ili kuweza kuangamiza Wafalestini kwa idadi yao wote. Mashambulizi na kuendelea kuzingirwa Gaza Na kuwanyima raia hasa watoto haki yao ya kuishi ni mfano wa wazi wa jinai za kivita, na uzembe wa kuwafungulia mashtaka maafisa na wanajeshi wa Israeli ni miongoni mwa sababu za kuendelea jinai hiyo. Kuharakisha utekelezwaji wa hukumu ya Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ICC dhidi ya Waziri Mkuu wa Israeli Nduli Benjamin Netanyahu na Yoav Gallant aliyekuwa waziri wa zamani wa vita wa utawala wa Kizayuni kwa kutenda jinai za kivita na jinai dhidi ya ubinadamu, pamoja na kuendelea kuwafungulia mashtaka wanajeshi wa Israeli wenye uraia wa nchi mbili katika nchi wenyeji kunaweza kuwa pia hatua chanya katika uwanja huo. Hiyo ndio taarifa inayozungumzia mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuzungumzia juu ya utayari wa Irani kuingia vita na mazoezi ambayo yanaendelea huko Tehran, na jingine jipya kabisa katika masikio yetu ni kwamba Irani inatangaza na kuambia ulimwengu kwamba inamiliki silaha ambazo dunia itashangaa pale itakapokuwa imedhihirikiwa ni aina gani hiyo ya silaha ambayo wao wanamiliki, lakini ulimwengu bado haujazitambua silaha hizo. Hivi karibuni Israel imekuwa kila mara ikitoa indhari kwamba wakati wowote itaweza kuishambulia Iran, lakini Iran inasema kwamba iko tayari kwa wakati wowote na imekuwa ikiendelea na mazoezi bila kusita ya anga na ardhini kwa ajili ya matayarisho ya vita ambavyo wakati wowote vinaweza vikatokezea. Kwa upande wetu, kama msimamo wetu ulivyo, tusingependa kusikia vita wala kuviona, na wale ambao wanashabikia kusikia vita na kupata furaha pale wanasikia watu wameuliwa, si jambo la busara hata kidogo, wala si jambo la kufurahia vita. Ni jambo la kusikia kwa mbali, lakini si vita iwe mahala wewe ulipo. Kwa msimamo huo basi, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu awanyime na wanyang'anye nguvu walizowapa wale ambao ndio wachochezi wakuu katika kufanya ulimwengu usiwe wa amani, hususan Marekani ambayo ndio inaichangia kwa kiwango kikubwa na mchango mkubwa wa silaha, wa fedha na mali na intelijensia za kijeshi ili kuwawezesha Mayahudi waliolaaniwa kuweza kuangamiza kizazi cha Falastini na kuipokonya ardhi yao pasipokuwa na haki. Tusiache kusoma Suratul Fil. Suratul Fil ni sura ambayo mara zote huwa inawaangamiza kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu wale wote ambao wanakusudia kufanya madhambi, wanakusudia kufanya dhulma, basi dawa yao kubwa ni Suratul Fil. Na huku baada ya kusoma tunamuomba Mwenyezi Mungu msaada wake na nguvu zake na majeshi yake yaliyoko ardhini na mbinguni kuwadhalilisha na kuwavunja nguvu wote wale ambao wanasimama katika kuendesha dhuluma na kuwaua watu wasiokuwa na hatia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah.